Mpendwa mtazamaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo unaohusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na vile maandiko yanavyosema. Somo letu la leo ni mwendelezo wa ile pati iliyopita ya Luka sura ya 12 mstari wa 22 hadi 34, na sasa hivi tunakwenda kusoma mstari wa 29 hadi wa 34. Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja ya hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Mpendwa mtazamaji, Yesu anaendelea kufundisha na anataka wanafunzi wake waelewe ya kwamba yeye amekuja kuleta ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Mahali pengine Yesu alisema, ninyi si wa ulimwengu huu, bali naliwachagua kutoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu na unapomkubali Yesu Kristo, unaingia katika ufalme wa Mungu, na zipo sheria za ufalme wa Mungu. Upo mwenendo na tabia ya ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa anajaribu kukazana kuwafundisha wanafunzi ili kuwaondoa katika ile tabia waliozoea, maisha waliozoea, kuingia katika maisha ya kutembea katika neno la Mungu. Kwa hiyo hapa anaweka mkazo mkubwa akisema, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, kwamba mtavaa nini au mtalala wapi, wala msifanye wasiwasi. Kwa nini? Kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Kwa Yesu anajaribu kuonyesha kwamba unapomwamini yeye, unapomruhusu yeye kuwa mtawala wa maisha yako, unaingia katika kanuni nyingine. Kwa anasema kwamba Baba yenu anajua ya kuwa mna haja ya hayo, ikiwa inamaanisha kwamba Yesu anataka wajitofautishe. Anasema watu wa mataifa ya duniani wanafanya hivyo. Anataka watambue kwamba pindi unapomwamini Yesu, Yesu anakubadilisha, anakufanya kuwa katika ufalme wa Mungu. Imani uliyoipokea ibadilishe mtazamo wako wa maisha, uhusiano wako na Mungu unabadilika. Mungu ni baba yako.
Amekuzaa mara ya pili. Unapompa Yesu maisha yako, unazaliwa mara ya pili. Biblia inasema katika Yohana sura ya 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Huko ndiko kunakoitwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa Yesu anataka wajitofautishe uhusiano wao na mali na vitu unapaswa kuwa tofauti na uhusiano wa watu ambao hawajamjua Mungu. Uhusiano wao na miili yao ni wa tofauti. Hawatavitumia viungo vyao vya miili yao kuishi katika anasa, kuishi katika uovu, kwa sababu wanajua kwamba viungo vyao ni mwili wa Kristo. Wanataka kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu katika miili yao, katika maisha yao. Yesu anataka tujitofautishe, mpendwa mtazamaji. Unapomruhusu Mungu, unapomruhusu Yesu kuwa mtawala wa maisha yako, anataka ujitofautishe. Yesu anawapa mtazamo sahihi kwamba waondoke katika kawaida ya dunia, waondoke katika filosofia za dunia. Sina maana kwamba wataondoka katika dunia kabisa, hapana, lakini katika kila walifanyalo wataruhusu neno la Mungu liweze kuwaongoza. Kwa wafuate neno la Mungu. Paulo anasema katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo, hiyo ndiyo ibada ambayo Mungu anaitaka katika maisha yetu. Kwa hiyo badala ya kukesha katika kujijengea majina na umaarufu wa hapa duniani, badala ya kukesha katika kujijengea utajiri na hazina hapa duniani kwa mashindano na kwa kumsahau Mungu, badala yake kesheni katika kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Kwa hiyo sio kwamba Yesu anawakataza watu kufanya mambo mbalimbali ambayo tunahitaji kuyafanya. Anachotaka ni kwamba mioyo yetu isizame katika hayo. Tujue kwamba neno la Mungu linatakiwa kujaa ndani ya maisha yetu, na kila tunalolifanya tulifanye tukiwa na kicho na Mungu, tukiwa tunamtafakari Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tutazidishiwa mali, tutazidishiwa utajiri, tutazidishiwa hekima na maarifa, tutazidishiwa hivyo vyote kama tutaamua kumtafuta Bwana, tutaamua kutafuta ufalme wake na haki yake. Mpendwa mtazamaji, haimaanishi kwamba usifanye kazi, usifanye bidii. Hapana. Biblia inasisitiza sana juu ya kufanya bidii, juu ya kujituma, juu ya kuwa na akili, juu ya kutafuta maarifa, elimu. Hayo ni mambo ambayo neno la Mungu linaweka mkazo mkubwa, lakini lazima kuhakikisha kwamba unautafuta kwanza ufalme wake. Hiki ndicho ambacho Yesu alikuwa anakikazia. Katika mstari wa 33 anasema, jifanyieni mifuko isiyochakaa, ikiwa na maana kwamba wekeza katika ufalme wa Mungu. Anasema viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Akiwa anaonyesha kwamba unapomtanguliza Mungu katika tafakari zako, katika mwenendo wako, katika tabia yako, katika maisha yako, unapomfuata Yesu na kumruhusu atawale mawazo yako na mipango yako, atawale familia yako, biashara yako, kazi yako, na Mungu kwa sababu anakuzidishia, utatenda yale, utatumia vile vitu kwa kicho, hutafanya anasa, lakini utafanya yaliyo mema. Utajitoa kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya wenye mahitaji katika jamii, katika familia, kwa sababu unajua kwamba vyote ulivyo navyo ni mali ya Mungu na Mungu amevipitisha kwako kwa ajili ya ufalme wake, sio kwa ajili ya kutapanya, hapana, lakini kwa ajili ya kufanya yale yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo unapofanya sadaka, unapojitoa, unapohudumia, mheshimu Mungu kwa mali yako, Mungu anasema unawekeza mbinguni. Pamoja na kuwekeza hapa duniani, jambo ambalo ni la muhimu, lakini ujue kwamba unapomtumikia Mungu kwa mali yako, ninapozungumza habari za mali, ninamaanisha pia vipawa vyako, ninamaanisha pia elimu yako, cheo chako, vile vitu ambavyo umevipata, unajua kabisa kwamba Mungu amenipa kama wakili ili kwamba niweze kuvitumia kwa ajili yake katika dunia hii. Mstari wa 38 anasema, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Katika mstari huu wa 34 Bwana Yesu amesema, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu, ikiwa inamaanisha kwamba tunatafuta kwanza kitu gani? Yeye amesema badala ya kukesha kwa ajili ya kujitafutia majina, umaarufu, utajiri na vitu vingine vyote ambavyo ni vya muhimu, lakini anasema kesheni katika kutafuta ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Kwa hiyo haina maana kwamba usifanye bidii, unafanya bidii sana kwa sababu ndicho Mungu anachokitaka, lakini moyo wako ukabidhi kwa Bwana, ukijua kabisa kwamba Bwana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa sababu hata kama ungelikazana, lakini kama Bwana hujamtanguliza, utapata faida, Utapata mali za dunia hii, lakini kumbuka kwamba kuna kitu zaidi ya mali ya dunia hii ambacho unakipata kwa kumtafuta Bwana na ufalme wake. Mpendwa mtazamaji, tunapomalizia somo hili, ninakualika tuweze kutafakari kwamba je, nimempa Bwana Yesu nafasi gani katika maisha yangu? Katika shughuli zangu nimempa Yesu nafasi kiasi gani? Katika vipawa vyangu nimempa Yesu nafasi kiasi gani? Katika elimu yangu nimempa Yesu nafasi kiasi gani? Je, kwa kiasi gani ninajitoa katika kumwabudu Mungu? Najitoa katika kusaidia watu wengine. Wapo watu ambao wapo katika himaya yako kuwasaidia. Wapo watu ambao wapo ni wahitaji wanakuzunguka. Lakini pia ipo kazi ya Mungu ambayo wewe Mungu amekuita ili kwamba uweze kuhakikisha kazi yake inaendelea. Yote hayo ni sadaka ambayo unaitoa kwa Mungu. Sio kwamba unataka kununua fadhili za Mungu, hapana, kwa sababu huwezi kununua kitu kutoka kwa Mungu, lakini kwa sababu ya upendo na shukurani kwa kila ambacho Mungu amekitenda katika maisha yako, unajitoa kwa sababu vyote ulivyo navyo ni mali yake yeye, na yeye ndiye atakayekuongoza ili uweze kutumia mali aliyokupatia katika uongozi wake. Kila kitu tunahitaji uongozi wa Mungu, na pale tunapomcha Mungu, Mungu anatuongoza ili tuweze kumwabudu yeye, kumtukuza yeye na kuwekeza katika ufalme wake. Mpendwa mtazamaji, ninakwenda kuomba na ninaomba kwamba wewe pia waweza kuomba pamoja nami katika sala hii. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa maneno yako. Ninakushukuru kwa ajili ya baraka ulionipatia. Ninaomba Bwana unisaidie ili kwamba niweze kuishi vile Mungu unavyotaka. Ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Bwana, ninaomba unifanyie maisha yaliyo mema, maisha yanayokupendeza wewe. Nisafishe Bwana kwa damu yako ya thamani, ili nikaweze kuishi sawa na vile ambavyo Bwana umenibariki. Nisamehe Bwana kila uovu, unifanye kuwa mtu mpya ambaye nitasimama katika maneno yako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu. Amen.